Mkuu wa Wilaya ya Ubungo Hashim Komba hii leo ameshiriki katika maadhimisho ya miaka 5 ya Vimo Jogging jijini Dar es Salaam yaliyoambatana sambamba na zoezi la kuchangia damu okoa maisha ya mama na mtoto. Akizungumza katika maadhimisho hayo, amefunguka na kusema haya.
Nimesikia hapa mnayo miradi ya kiuchumi. Michezo ni afya na uchumi.
Yes.
Mnapoendelea kuimarisha afya zenu, lazima sasa afya ikiimarika, nguvu kazi hiyo iende ikatumike kujenga uchumi. Ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na ofisi ya mheshimiwa diwani tutawachangieni milioni 1 kuongeza nguvu kwenye klabu yenu.
Wayo, wayo, wayo.
Kwa hiyo mwenyekiti wa Vimo Jogging utatuandikia barua kwa mkuu wa wilaya, mimi nitawasiliana na mheshimiwa diwani. Tutatafuta hiyo fedha, tutawakabidhi milioni 1 ikaongeze nguvu ya uchumi kwenye klabu yenu kama ishara ya ushiriki wetu kama viongozi kwa siku hii mnapoadhimisha miaka 5. Jambo la pili, niseme nisiseme? Ili ni kwa wana jogging wote mliokuja hapa, niseme nisiseme? Nataka tuandae Samia Ubungo Jogging Bonanza kubwa kabisa ambayo itafanyika kiwilaya ndani ya wilaya yetu ya Ubungo.
Piga makofi mengi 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 mengi.
Jogging hiyo ifanyike kama ifuatavyo. Tuwe na vilabu vya kutosha kutoka pande zote za mkoa wa Dar es Salaam. Vilabu hivyo vitakapokuja kushiriki, tutaanza siku hiyo kwa kukimbia pamoja. Baada ya kumaliza kukimbia pamoja, ninawataka Ubungo Jogging Association muwatangazie vilabu vyote ambavyo vitashiriki, viwasilishe business proposal, andiko zuri la kibiashara ambalo linahitaji uwezeshaji. Wawasilishe mapema. Tuwe na timu ya wataalamu ambayo itapitia maandiko ya miradi itakayokuwa imewasilishwa na vilabu vya jogging. Andiko ambalo litaonekana limeshinda, ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na wadau tutawapatia mtaji klabu hiyo ambayo itakuwa imezalisha andiko zuri la mradi kutoka kwenye vilabu vyetu vya jogging.
Piga makofi mengi mengi mengi, fursa hiyo, fursa hiyo vijana.
Kwa sisi tunawatangazia, iwe ni vilabu vya kutoka Temeke, vilabu vya kutoka Ilala, Kinondoni, Ubungo, Kigamboni, Morogoro, Zanzibar, klabu ambayo itazalisha andiko zuri la mradi na wataalamu wakaridhika, tutaangalia mtaji ambao mmeutaja mle ndani, sisi tutashirikiana na wadau kuwatafutieni mtaji huo. Sasa ole wenu watu wa Ubungo, fedha hiyo iende nje ya Ubungo. Nadhani mwakilishi wa OCD upo. Tutakusanya vilabu vyote vya jogging vyote ili vitueleze kwa nini fedha imekwenda nje ya wilaya yetu ya Ubungo. Kwa nini tunafanya hivi? Tunahitaji uchumi tuuzungumze. Tusikimbie kimbie tu, tukimbie, tuimarishe afya, lakini tujenge uchumi wetu. Kwa mimi natoa rai, kama mtashinda watu wa EFM sawa, watashinda wa Clouds sawa, Wasafi sijui sawa, sijui watashinda nani. Rai yetu sisi tunataka tujenge uchumi kwa vijana. Kwa naomba uongozi wa Ubungo Jogging Association kwa kushirikiana na wenyeji wetu hapa wa Makuburi, sasa tuanze vikao vya pamoja vya kuandaa bonanza hilo kubwa kabisa la jogging litakalofanyika kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Na vijana wote waliotoka maeneo mengine, rai yangu kwenu, tutumie kauli mbiu ya leo kuwaunga mkono wenzetu wa damu salama. Na waomba vijana ambao mna afya hapa, tusiondoke bila kuchangia damu salama. Unapochangia damu, umeokoa maisha ya watu wengi sana. Sote tulioko hapa ni majeruhi watarajiwa. Hatujui lini na wakati gani tunaweza kupata ajali.
Maombi yetu ni kwa Mwenyezi Mungu atuepushe na ajali, lakini wakati mwingine hatujui lini tutapata. Wajibu tulio nao ni kuhakikisha vituo vyote vya kutolea huduma za afya vinakuwa na damu salama. Nenda kachangia salama, uokoe maisha ya ndugu jamaa na marafiki, hasa wanaopata ajali, tukiwemo sisi wenyewe majeruhi watarajiwa, akina mama wajawazito ambao wanapoteza damu nyingi wakati wa kujifungua, pamoja na dada zetu. Ndugu zangu, mara baada ya kuyasema haya, nilisema kwamba leo sio siku ya hotuba. Mimi nimefika mwisho wa maneno yangu. Na watakieni kila laheri wenzetu wa Vimo Jogging, muendelee kuwa pamoja, umoja na mshikamano uwe nguzo yenu. Hatimaye sasa mje mtukusanye tena tukiadhimisha miaka 6 ya klabu yenu ya jogging.
Ndugu mgeni rasmi, kauli mbiu ya bonanza hii ni changia damu, okoa maisha ya mama na mtoto. Kauli mbiu hii inaakisi changamoto inayowakabili wajawazito wakati na baada ya kujifungua. Hivyo Vimo Sports Club kwa kushirikiana na Damu Salama na Yosevo, kwa pamoja tunaomba washiriki kwenye bonanza hili tujitolee damu kwa ajili ya mama zetu na watoto zetu kwa hiari. Ndugu mgeni rasmi, kwenye bonanza hili mambo ni moto. Kama tulivyoeleza awali, kupitia bonanza hili Vimo Sports Club imeamua kwa dhati kurudisha fadhila kwa jamii. Tunatambua kuna uhaba mkubwa wa madawati kwenye shule ya msingi Makuburi, mahali ambapo bonanza hili linafanyika. Hivyo Vimo Sports Club inawaalika washiriki wote wakiongozwa nawe mgeni rasmi kuchangia madawati kwa ajili ya watoto na vijana wanaosoma shule ya msingi Makuburi pamoja na Mabibo Primary School. Vimo Sports Club inaanza kwa kuchangia madawati 10 ambayo yapo yatakabidhiwa kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Tunaamini kwa kushirikiana pamoja tunaliweza hili na hata zaidi ya hili.